Angalia, nilisema tutaanza mada muhimu sana inayosema fahamu namna ya kujenga ujasiri katikati ya hofu. Fahamu namna ya kujenga ujasiri katikati ya hofu. Na hapa ninalenga mbinu au siri au kanuni za jinsi ya kujenga ujasiri. Wakati mwingine kujenga ujasiri aidha wa kuzungumza au ujasiri wa kufanya biashara au wakati mwingine hata ujasiri tu wa kufanya maamuzi ya kwako mwenyewe. Fahamu namna ya kujenga ujasiri katikati ya hofu. Sasa basi, ngoja nitoe mfano huu. Asilimia kubwa, karibu asilimia, tukiwa tunaangalia asilimia kubwa ya bara letu la Afrika linakumbwa na changamoto ya kukosa ujasiri. Ujasiri binafsi tu tunasema ni kama self confidence, ule ujasiri tu wa mtu mwenyewe tunakosa. Na ili ujue Afrika tuna tatizo hilo, asilimia kubwa huwa tunashindwa kufanya maamuzi, hususan maamuzi yanayotuhusu sisi wenyewe mpaka jamii iseme. Siku moja nilikuwa naongea na mtu ana changamoto, lakini angalia ambavyo anafanya maamuzi. Changamoto imemkuta yeye, nadhani hata wewe imekukuta. Unaweza ukawa na changamoto ukasema ngoja nimshirikishe mama kwa sababu mama ni mzazi wangu. Ukamshirikisha mama, mama naye akasema hata hapa mimi mwenyewe sielewi, sijui tufanyeje, labda ongea na baba yako. Alafu ukaenda kwa baba yako, baba naye akasema hata mimi sielewi, umeshaongea na mama. Sasa unajikuta wewe huelewi, mama haelewi, baba haelewi. Ujasiri wakati mwingine unakosekana Afrika, na ndio maana inafika saa tunaweza kushindwa hata kuwalea watoto wetu kwenye misingi fulani ambayo tunahitaji. Badala yake tunaitupia serikali watoto wetu. Naweza nikasema asilimia karibu 90 ya maisha ya Afrika yameegeshwa kwa serikali. Ndio maana utakuta tu mzazi anapeleka mtoto shule, akifika shuleni yeye anachoweza kusema serikali wamesema aende shule. Akimaliza form 4 asema serikali wamekuchagua kozi gani? Utasikia serikali wamempeleka CBG. Akimaliza form 5, form 6, serikali wamekupeleka wapi? Serikali wamenipeleka UDSM. Amemaliza UDSM, amerudi kwa mzazi, serikali imeishia hapo. Anarudi mtaani, bado anaendelea kulalamika serikali haijampa kazi. Na wana haki ya kulalamika. Kwa nini? Kwa sababu toka mwanzoni serikali ilikuwa inamuongoza. Kafanye hiki, kaseme kile, ukisoma hivi tutakupa mkopo. Amemaliza shule, amerudi mtaani, bado anailaumu serikali. Ndio maisha ya Afrika yalivyo. Sasa haya yote yanatokana kwa sababu tumekosa ujasiri. Nina mfano wa watu wawili ambao nimewaona kwa macho yangu, watoto wao hawakumaliza darasa la 7. Walisoma darasa la kwanza mpaka la 5, walipofika la 5 akawarusha wakaenda form 1. Watu wakamuuliza, sasa mbona umewarusha hawana cheti cha darasa la 7? Akasema, kwani nimekwambia shida yangu mimi ni cheti? Wamesoma, mmoja saizi kamaliza sheria, mwingine kasoma business. Lakini kwa nini? Baba yake tayari ana miradi mikubwa, anapasua mbao, ana shule, ana maduka mbalimbali ya furniture na nini. Kwa hiyo anataka watoto wake wafanye biashara. Kwa hiyo lengo lake alilokuwa nalo, aliplani kwamba okay, mimi nataka wanangu anapofika miaka 20, anapokamilisha miaka 20, awe tayari amemaliza chuo kikuu, aanze kusimamia Biashara. Sasa tuna watu wa hivyo wachache sana kwenye taifa, wachache sana ambao wanaweza kuamua. Hata wakati mimi nashauriwa for the first time, nimeenda sehemu nimefanya seminar, mzee mmoja akanifuata akasema, hicho unachofundisha umeandika kwenye kitabu? Nikasema, ah, no, hamna mtu atasoma kitabu changu bana. Akasema hamna, ni mawazo makubwa sana. Akashauri, nikasema baadaye nikawaza hata kama nikiandika kitabu, kwenye vitabu vyangu nilivyoandika huwa siweki picha yangu. Nikawa siweki, nikasema Kwa nini? Nikaona hamna mtu atakayesoma kitabu changu, asome nini kwangu? Ile self confidence hatuna, asilimia kubwa ya Afrika hatuna ule ujasiri binafsi wa kufanya maamuzi. Kwa hiyo tunajikuta tunaishi maisha ya kuwalaumu wengine au maisha ya kusukumwa wakati mwingine na watu ambao pia nao hawaelewi. Mtu mmoja anaitwa Isaac Newton aliwahi kusema hivi. Aliwahi kusema haya. Akasema hivi, nataka ni summarize shortly. Isaac Newton aliamini hivi kwamba dunia ya karne zinazokuja itakuwa ni dunia iliyochanganyikiwa, kwa sababu wazazi hawatajua nini cha kufanya, watoto hawatajua nini cha kufanya, serikali haitajua nini cha kufanya. Badala yake tutakuwa kwenye dunia inaitwa blaming game. Blaming game. Blaming game ni dunia ya mchezo wa kulaumiana. Ukiona mtu maskini akikaa mahali atasema no, mimi sio tatizo, tatizo ni serikali. Serikali nayo itasema no, sio sisi, tatizo ni nyie. Hata leo nenda kaangalia serikalini wanachojadili. Kodi ni chache, wananchi hawalipi kodi, tumeshindwa kujenga barabara. Angalia wananchi, sisi hatuna kodi ya kulipa kwa sababu hamjatupa kazi. Kwa hiyo ni kama tumekaa huku. Tumekaa huku na wao wamekaa kule, hapa katikati kuna mto. Kwa hiyo tunarushiana maneno. Tukisimama huku, hey, hatuna hela ya kuwapa. Na wao wanasema hamjatupa hela, hatujengi barabara. Kwa hiyo tunalaumiana, hakuna mtu aliyebeba wajibu kwamba okay, ninawajibika kubadilisha maisha yangu. Mwisho naweza nikatoa hivi kabla sijaenda hapa. Maisha yanahitaji ujasiri, kwa sababu hakuna mtu anayejua kesho. Kesho ni mpya kwa kila mtu. Nirudie huu mfano. Profesa mmoja aliwapa wanafunzi mtihani. Wanafunzi kama hivi, akawapa mtihani akasema leo tutakuwa na mtihani rahisi tu. Akasema mtumishi, chukua karatasi, kila mtu achukue karatasi na penseli. Mtihani ni rahisi tu. Akasema toka hapo nje, chagua wingu hapo juu unaloliona, lolote lile, kila mtu achague, si mawingu mengi. Chagua wingu lako unalolitaka, lichole kwenye karatasi. Chola tu ile shape ya hilo wingu lilo lichagua. Mimi naenda ofisini dakika 5 nakuja kusahisha huo mtihani. Akaenda ofisini dakika 5 tu zinatosha, akarudi. Akaanza kusahisha ule mtihani. Ehe, wewe umechagua wingu gani? Akasema mimi nimechagua wingu lile pale. Ulichochola ni kitu gani? Sasa unakuta wingu lina shape ya let's say hivi. Anakuja kusahisha kwenye karatasi, wewe umechola hivi. Akasema mbona ulichochola ni tofauti na wingu ulilochagua linavyoonekana? Na mtu mwingine naye hivyo hivyo, na mwingine hivyo hivyo, wote wakakosa. Mmoja akawa na hekima akasema, mimi nafikiri umetuonea kwa sababu kosa sio la kwetu. Wakati mimi nachola ili wingu lilikuwa hivi, wewe unapokuja kusahisha limebadilika, limekuwa na shepu nyingine. Profesa akasema hivi ndivyo maisha yalivyo, yanabadilika kila siku na kila siku ni mpya. Usije ukanifuata mimi ukasema pastor, nishauri hapa, nataka kuoa nifanyaje? Nitakwambia mimi kama mchungaji nitakwambia jipe moyo, oa, songa mbele, kwa sababu sijui kesho. Unataka nikwambie nini? Au nikwambie ukioa kesho utapata gari? Au nisemeje? Kwa sababu hata kesho mimi sijui, only God, Mungu ndo anayejua. Hasa kama hakuna anayemiliki kesho, maisha yanahitaji ujasiri. Unayeniona hapa nilikuwa mlinzi kawaida kabisa, mlinzi. Hata nakumbuka saa tumekaa hivi na mzazi wangu, nataka namwambia nalenga kuwa mtumishi. Unajua utumishi ni kazi ya kimaskini. Hata sikuwa nawaambia nimechagua kazi ya kimaskini. Yes. Kwa hiyo baba akaona like, yani ukisema we ni mchungaji, Yaani kama mtu aliyefilisika, unajua. Yaani ni kama mtu, unajua uchungaji ni kazi ya option baada ya mtu kuwa amepigwa na maisha. Yaani ni kama hivyo, unajua. Hata kule tunakosomea uchungaji asilimia sio tu 90, wote tuliokuwa tunasoma pale tulikuwa tuna maisha magumu. Kwa nini? Tena asilimia kubwa wamesomeshwa na watu kwa huruma, kwa msaada. Yaani ni kazi ambayo basi tu yani. Sijawahi kuona matajiri wamepaki V8 wanasomea uchungaji. Siwaoni pale shuleni. Ninaona tu maskini ambao kila mtu ukimuuliza anasema nimechangiwa na ndugu zangu. Sasa angalia katika hali hiyo hiyo ambayo mimi nimechagua, baba akasema okay, mimi sina ada ya kukusomesha. Lakini angalia leo iliwezekanaje kutoka kwenye ulinzi mpaka kufika hapa? Maana yake kuna mahali lazima nilipata ujasiri wa kuchukua hatua fulani. Hasa hiki ndicho ambacho nataka nikufundishe jinsi gani ya kujenga ujasiri. Wakati mwingine wa kuchukua hatua ngumu ambazo hata kwenye macho bado hujaona kuna mambo yanatokea. Biblia inaeleza neno imani, inasema imani ni kuwa na uhakika juu ya mambo yanayotarajiwa. Uhakika maana yake nini? Uhakika ni ule uwezo wa kuchukua mwamvuli wakati mvua haijanyesha. Unakuta tu mtu anatembea na mwamvuli akiwa anajua mvua itanyesha. Kile ndio kitu tunaita nini? Imani. Sasa huwezi kuchukua mwamvuli kama hauna ujasiri. Hawezi kuchukua hatua kama hauna ujasiri. Na kwa bahati mbaya Mungu anavyotengeneza maisha yetu anayatengeneza hatua kwa hatua. Anasema nawapandisha utukufu hata utukufu. Mungu anasubiri uoe ndio akupatie riziki ya ndoa. Kwa wewe subiri akupe ndio uoe, mmepishana. Mungu wakati mwingine anasubiri umfikie mtu fulani ndio huyo mtu afunguliwe, ahudumiwe. Wewe unasubiri aje. Sasa unawezaje kuchukua hatua hiyo kama hauna ujasiri wa kusimama ufanye? Asilimia kubwa hatuna huu ujasiri. Ndio maana tunaona kama mambo magumu, tunaona kama vitu vingine haviwezekani kwa sababu tu ya ujasiri wa kufanya jambo fulani. Kwa naona hata mkurugenzi jana anataka kufanya semina, mkutano mkubwa, si tarehe 20, nadhani 23. Yuko pale anahangaika kulipia ukumbi na nini, anatafuta ukumbi, watu sio 1000, barua tufanye hivi, tufanye hivi. Lakini swali, yani mnaona hapa Banana palivyo? Vice alikuja kule Tabata, alikuta watu ni wachache. Ni sehemu bado ni mpya. Lakini anawezaje kuendelea kulipa gharama za kuendesha kituo kipya wakati hakuna mahali Mungu amemhakikishia kwamba bwana tarehe fulani kile kituo kitasimama? Ni ujasiri. Unaona anagharamia, ngoja tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Ni ujasiri wa kuchukua hatua. Sasa jinsi gani ya kujenga ujasiri? We as African, sisi kama Afrika kuna kitu kimoja tu kinachomiss kwenye maisha yetu. Kimoja tu, vingine tunavyo. Kama dini tunazo, sina mashaka na upande wa dini, watu wanasoma Biblia, wanasoma Qur'ani na watu wanafundishwa na wachungaji. Na wachungaji wanaongezeka kila siku, kila siku. Hata kanisani naona tunafundishwa. Siku nyingine mpaka najiuliza, mpaka nilikaa peke yangu nikatathmini, nikasema sasa wachungaji ni wengi. Kila wiki tunaenda kanisani, Jumatano, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, watu wanaenda ibadani. Na mpaka sasa inawezekana una miaka 27 na pengine una notebook unaandikaga mahubiri. Notebook ya kwanza imejaa, umeweka ndani. Ya pili imejaa, umeweka ndani. Kila mwaka ukiingia unanunua notebook ya mpya mwaka 2026 na unaanza hapa, huu mwaka ni wangu. Unakuja inaisha, unaweka ndani. 27 itakuja na mwaka mpya sitakuja. Kutakuwa na makongamano ya huu mwaka ni wangu. Utanunua notebook, utaandika, utaweka pale ndani. Sasa jiulize, kwani we unahitaji mafundisho mangapi? Yaani inatakiwa yafike mangapi ndio ubadilike? Yaani una kiwango gani labda? Unatakiwa uwe na notebook ngapi? Unakuja kugundua shida sio kwamba ni dini, wala shida sio wachungaji tulionao, wala shida sio Mungu. Shida ni ujasiri wa kuchukua hatua. Ule ujasiri wa kwetu binafsi ndio unaotukwamisha. Sasa we as African tunashindwa wapi katika kujenga ujasiri wetu binafsi? Watu 300 Waliwahi kulipwa na mfalme kwenda kuwashawishi watu milioni 14 wakubaliane na ajenda ya mfalme kuhusu kuabudu sanamu aliyoitengeneza mwenyewe. Yeye kama mfalme alijitengenezea sanamu, akasema sasa hii sanamu itakuwa ndio Mungu, kuanzia leo mtaiabudu. Kwa hiyo akawalipa watu 300. Hawa watu 300 walitumia njia zifuatazo. Cha kwanza walitumia kitu kinaitwa propaganda. Propaganda. Okay, kuna kitu kinaitwa fact, kuna kitu kinaitwa propaganda. Nadhani ukiwa unasoma mambo ya psychology utaelewa haya mambo. Kuna mambo yanaitwa propaganda, kuna mambo yanaitwa fact, na kuna mambo yanaitwa truth. Propaganda ni ajenda inayotengenezwa inayofanana na ukweli, ila yenyewe huwa inakuwa ina lengo la kuwahamisha watu kwenye kitu cha kweli. Kwa mfano, naweza nikasema hivi, mfano wa propaganda. Nikasema hivi, ukisoma kwa bidii, okay, yes, tutoe mfano huu. Ukisoma kwa bidii utafaulu vizuri, na ukifaulu vizuri utapata kazi nzuri. Hii ni propaganda. Kwa nini nasema ni propaganda? Hii sentence imekaa kama ni ya ukweli. Ukisoma kwa bidii ni kweli utafaulu vizuri, lakini hakuna garanti ukifaulu vizuri utapata kazi nzuri. Lakini ukiangalia, ukisikiliza ni kama ya ukweli. Sasa hawa watu 300 wakaenda kwenye media wakapeleka propaganda kuhusu sanamu ya mfalme kwamba mfalme ametengeneza kitu kizuri, wakawa wanakisifia kwenye media, watu wanaona huyu anatangaza huku, huyu anasema huku, huyu anasema kule, wamevamia watu 300 tuseme like kwa mfano mimi naweza kama nina fedha naweza nikawalipa watu 300 nikasema okay, nendeni kwenye TV mbalimbali mkanisifie. Kwa hiyo huyu yuko Wasafi anaeleza pale Pastor Nzali, umetoka Wasafi unakuta TBC naye mmoja anaeleza. Bana umeona Pastor Nzali, hujatoka TBC unakuta huku Global nao wanaeleza. So unakuta watu wametawanyika kila mahali. Kwa hiyo unaanza kujenga fikra kwamba huyu jamaa anaonekana na nondo eh. Hasa ndicho walichokifanya. Sasa baada ya propaganda za kutosha wakatangaziwa tarehe maalum kwamba ikifika tarehe fulani hiyo sanamu itakapowekwa, hiyo siku ndio siku tutaiabudu hiyo sanamu. Kwa hiyo zikapigwa zile propaganda. Baada ya kupigwa zile propaganda, ilipofika hiyo tarehe, mfalme akawa amejihakikishia kwamba tokea hapa nina uhakika sasa wote wamekubaliana na mimi. Na of course watu milioni 14, akasema wow, milioni 14 wote watakuwa wamekubali. Kwa hiyo ikafika hiyo siku, ikapigwa filimbi, okay, sasa wote tutaisujudia hii sanamu. Sasa angalia kilichotokea baada ya kupigwa ile filimbi, watu 399,996 wakapiga magoti kuiabudu sanamu, kasoro watu wanne wamesimama. You see? Wamesimama. Hii story ipo kwenye maandiko, lakini ipo kwenye Biblia. Sasa story kama hii mimi sikuijaji wale watu walisimama au hawakusimama kwa nini, ila hapa nataka tuangalie saikolojia yao ilikuwaje. Ile saikolojia, unajua watu milioni 14 afu watu milioni 13, watu milioni 13,999,996 wameshuka chini, kasoro hawa watu wanne peke yao ndo wamesimama. Mfalme alipoona, unajua mkiwa wanne mnaonekana, yani mkutano wote ukisimama nyie tu ndio mnaonekana. Mfalme alipoona akashtuka, akatuma askari kawaulize wale kuna shida gani, au hawajasikia, turudie mara ya pili. Akaenda akawauliza, hamjasikia? Akasema hapana, tumesikia vizuri tu. Unajua hiyo issue sio ya kusikia, huwezi kusema hujasikia. Unajua mimi nimewahi kwenda kanisa ambalo sijawahi kusali. Niliwahi kwenda Roman siku moja, sikuwahi kuingia Roman, lakini haikuwa ngumu kwa sababu nikiona wanapiga magoti na mimi napiga magoti. Nikiona wanachukua majivu wanajipaka na mimi nachukua na najipaka. Kwa kuna namna unaangalia huku na huku mambo yanakwendaje. Sasa watu wote milioni 13,999,996 wameshuka chini, nyinyi wanne mtasema hatujasikia? Huu ni uongo. Wakasema si kwamba hatujasikia, tumesikia, lakini hatuwezi kufanya jambo hili. Yule askari akarudi kwa mfalme, mfalme akamwambia okay, wamesemaje? Akasema wamesikia, ila wamesema hawatafanya. Mfalme akaona labda hawanijui vizuri, akatuma askari mara ya pili, akasema sasa nenda kawaambie hivi, ninapiga mara hii, kama watakataa basi nitawatia kwenye lile nini tanuri linalowaka moto.
Ngoja nikupe hii picha. Unajua sasa hivi kuna mambo madogo sana. Sitaki nizungumze siasa, ila nataka nilete picha, si ndio? Sasa hivi ukiwa unafanya kitu akisema bwana watakupoteza sio muda, unajikuta una hofu. Hapo tu ni kupotezwa, sio kutumbukiza kwenye tanuri la nini. Hapo tu ni kupotezwa. Sasa imagine hicho kiwango cha kutiwa kwenye tanuri linalowaka moto. So ilikuwa ni adhabu kali sana, na mfalme alitamka adhabu ya juu zaidi kuliko ya kunyongwa. Unajua kunyongwa ni simple kuliko kutiwa kwenye moto. Kwa hiyo yeye mfalme akaona kwa hawa jamaa jinsi kwa kiwango cha dharau walichokionesha, hawa wanahitaji adhabu kubwa zaidi. Kwa hiyo alipotoa hiyo adhabu, yule askari akawafuata. Sasa askari alipoenda awamu hii aliwaambia mambo mawili. Kwanza ni kama alikuwa anawaonea huruma. Kwa hiyo akaenda na semina ya kuwaseminisha wale watu. Akawaambia hivi, mfalme kwanza akasema, mfalme amesema kama safari hii hamtafanya atawatia kwenye tanuri la moto. Lakini mimi sitaki mfike huko, nataka niwape kitu kimoja. Kwani kuna shida gani nyie kushuka chini hapa kwa dakika hizi tu chache? Wakajibu hivi, wakasema sisi hatuwezi kuabudu katika miungu ya mfalme kwa sababu tuna Mungu wetu wa mbinguni. Hiyo ilikuwa ni falsafa, mindset yao. Lakini akasema huyo Mungu unayesema ni wa mbinguni, mna uhakika naye? Vipi kama hapa ndio, hili ndio swali nataka tujadili. Vipi kama, swali la mtego hili, vipi kama huyo Mungu wenu hata waokoa? Hiyo ndio ilikuwa hoja. Vipi kama huyo unayesema ni Mungu wako kama hata kuokoa? Jibu lao ndilo lililonifanya nielewe falsafa yao. Jibu lao likawa, we unazungumzia tu yeye kutuokoa, hata kama hatatuokoa bado atakuwa ni swali. Mtu wa namna hii unampa adhabu gani inayomfaa? Yani mtu wa namna hii, in case anasema kwenye hili swala mimi siwezi kufanya, whether unataka au hutaki, sifanyi. Na sio tu sifanyi kwa sababu ya adhabu, mimi ninajua Mungu wangu ataniokoa, lakini hata kama hataniokoa bado ni Mungu. Kwenye hiki kitu nataka tujifunze mambo mawili. Ujasiri. Ujasiri unajengwa na kitu kimoja, na hapa ndipo kwenye siri ya ujasiri na uhuru wa maisha. Uhuru na ujasiri haupatikani kwa sababu mtu ana kipato kikubwa. Kuna watu wana kipato kikubwa na bado ni waoga. Kuna watu hapa wana hela na magari lakini bado anajiona hana kitu na anaona aibu. Kuna mtu alisema, mimi bwana, mimi nikioa tu ndio nitaanza kumposti mke wangu, nitakuwa sionioni aibu. Sasa siwezi kuposti mtu yeyote, ni muongo tu. Ana lolote. Ataoa na bado ataona aibu kufanyaje? Nisije nikaposti akasema huyu ni mbaya. Ujasiri hauji kwa sababu umependeza. Naona motivation speaker na watu mbalimbali wanafundisha, wanasema nao make sure umevalia vizuri. Ni sawa, kuvaa vizuri ni sehemu ya mchango, ila hakumaanishi utakuwa na ujasiri. Ujasiri ni kitu kingine tofauti. Okay. Kutokea hapa kwenye hii falsafa tunajifunza namna moja. Kitu cha kwanza kinachokwamisha ujasiri wa mtu, hichi kitu, wajibu. Afrika hatupendi kitu kinaitwa wajibu. Huu wajibu ni nini? Wajibu kwa tafasiri, wajibu ni uwezo au kwa Kiswahili tuseme uwezo, natafuta Kiswahili fasaha. Tuseme ni uwezo. Tutumie hilo neno uwezo. Wajibu ni uwezo wa mtu Kuchukua hatua juu ya hatima yake au maono yake mwenyewe. Hichi ndio tunaita wajibu. Baadhi yetu huwa tunajua wajibu ni kutekeleza maelekezo uliopewa. Ule sio wajibu, ule ni utii. Kuna tofauti kati ya utii na wajibu. Wajibu ni kuchukua. Kumbuka neno hatima yake. Yaani nikisema neno kuchukua ningeweza kuweka Kiingereza ingeleta maana zaidi. Lakini kuchukua hatua juu ya hatima yako, manake mtu mwenyewe anachukua nini? Hatua juu yake mwenyewe. Sasa kwenye kuchukua hatua hapa, mtu ambaye ana wajibu anachukua hatua juu ya hatima yake mwenyewe. Cha kwanza sharti akubali kupata na kupoteza. Mwaka tu 2019 nimefanya kazi ya saidia fundi kwa anko wangu. Anko wangu mimi saizi ni fundi mkubwa tu, ila hakuwahi kusomea ujenzi. Alikuwa naye ni saidia fundi, saizi ni fundi. Siku moja nikamuuliza anko, hivi huwa mnatumia kipimo gani kujua sasa huyu saidia fundi ameshaanza kuwa fundi? Unajua mtaani hamna cheti, hamna nini. Akasema tu ukiwa na uwezo wa kujenga na kubomoa wewe tayari ni fundi. Wewe unaweza kujenga na kubomoa. Ile kauli si ndogo, ni kubwa sana. Kwenye ujenzi unaweza kulipwa shilingi ukapata kazi kama hii. Kama hapa kwambiwa badilisha rangi hapa. Akakuuliza bosi shilingi ngapi, akasema labda 14,000. Ukaja ukapaka rangi. Siku bosi anakuja kukulipa akasema hii rangi sijaipenda. Inatakiwa ufute uanze upya. Alafu fedha yeye mlishakubaliana ni ile ile 10,000 na ngapi? 14,000. Anko wangu mimi nilikuwa nashuhudia anajenga nyumba, umeshajenga nyumba imeisha, bosi akija anasema hii sebule naona kama hatukufikiria ni kama ndogo, hebu bomoa huu sogeza ukuta hapa. Mimi hiyo spirit sina. Yaani mimi kurudiaga kitu hata darasa sirudiagi. Yaani mimi nisome form 1 ili nirudie form 1. Ah we, siwezi. Na wengi wako hivyo, wengi wapo tayari kuacha shule. Mimi sirudi, bora niache shule. Kwa aliposema uweze kujua kujenga na kubomoa alikuwa na maana kubwa. Sasa ili uweze kubeba wajibu wa kuchukua hatua juu ya hatima yako, cha kwanza lazima ujue kupata na kupoteza. Na hapa ndiyo siri ya ujasiri inaanzia. Mtu asiye na ujasiri ni yule ambaye anakwepa upande mmoja wa maisha. Ndio maana muulize mtu ambaye hajaoa, swali lake tu ni hilo hilo moja tu. Utasikia mimi bwana sijaoa kwa sababu natafuta hela. Akili yake inamwambia akioa atakuwa maskini, si ndio? Ndio akili yake. Na katika maisha yake hataki neno nini? Umaskini. Kwa hiyo anataka upande mmoja wa maisha. Huyu mtu atakufa tu, kwa sababu hakuna siku atajiona amepata. Nilisema siku moja, hata polisi wanaogopa kumfukuzia mtu aliyeamua kufa. Yaani ashumu ni wewe, sawa? Umetumwa kwenda kufukuza mhalifu. Hivi unajua wale nani wale vibaka watu tunakutana nao mtaani wale jamaa wana nguvu ambayo mtu yoyote akikutana nayo lazima unyoshe mikono. Kwanza yule jamaa haogopi jela. Cha kwanza, yaani yeye kwake jela ni fursa, amepata sehemu ya kwenda kula chakula bure. Cha pili, jinsi maisha yalivyompiga, anatamani hata kufa. Mimi hata nikifa tupo poa. Sasa amekutana na wewe ambaye wewe jela hutaki, kufa hutaki. Yeye vyote viwili anavitaka. Yeye yani yeye upande wote fresh, ila wewe upande mmoja ndio hutaki. Kati ya wewe na yeye nani atakuwa na ujasiri? Yes. Ndio maana anaweza akakaa akajua namna yoyote ile, akikutana na wewe anaweza akatoa kisu, brother, ama zangu ama zako, nipe hiyo pochi. Wewe kwa sababu muoga wa upande huu unatoa, lakini yule jamaa akikutana na mtu mwenzake ambaye naye upande wowote fresh, kinaumana, si ndio? Yaani akutane yeye upande wowote sawa, akutane na mimi ambaye na mimi upande wowote sawa, kitaeleweka siku hiyo. Siku hiyo kitakachoamua ni nguvu na muda ndio utaamua. Lakini ujasiri unaanzia hapa.
Na huu ujasiri unatokana na mtu aliye tayari kubeba wajibu juu ya hatima yake. Watu hapa narudia tena, kubeba wajibu juu ya hatima yake. Ni kweli watu wanatamani kufikisha hatima, ila hawataki wazifikishe wao wenyewe. Wanataka mtu fulani awasaidie kufika sehemu fulani. Na ndio maana wewe utaona tu watu wana manjozi makubwa, lakini angalia yale manjozi wanavyoyawaza. Mtu akianza kusimulia, yaani ningepata kama anko wangu mmoja hivi ni kama naweweseka hivi. Yaani mimi, yaani kiukweli mimi ningeanza tena nikijiangalia miaka hiyo miwili, lakini kama shemeji yangu yule shemeji yangu wa kule Tanga, yaani angenyooka hivi. Hataki kubeba hatima yake yeye mwenyewe. Hiki ndicho ambacho kinafanya watu wakose ujasiri. Wanataka watu wengine wafanye, watu wengine wawasaidie, watu wengine waseme. Ndio maisha ambayo Afrika tunaishi nayo. Afrika maisha yetu, hata mlimsikiza Yoweri Museveni speech zake. Anasema Afrika ni tajiri because even fool can survive. Unajua ile kauli kwamba Afrika ni tajiri kwa sababu hata hivi fool ni mpumbavu mjinga. Foolish ni mpumbavu. Anasema Afrika ni tajiri kwa sababu hata mpumbavu ana survive. Kule huko nje haiko hivyo. Afrika unaweza tu kaenda kwa anko wako tu. Anasema unaweza kaenda tu kwa anko au ba mdogo. Asubuhi tu kafika, odi, nimefika. Umekuja kufanya nini? Nimekuja kukutembelea, nimekuja kukuona. Umekuja kuniona nini wewe? Mimi ni kivutio cha wanyama. Na yuko hapo tu anaishi mwaka wa tatu anaendelea kumuona mjomba. Lakini sera za wenzetu, mtu hatakiwi kukaa kwa mtu mwisho miezi mingapi? Mitatu. Kiserikali, hiyo ni sheria ya serikali. Kwa sababu kule ukiingia kwenye nyumba ya mtu unasomeka. Nyumba zao zinakuwa na limitation kulingana na idadi. Ukiwa na watoto wao, ardhi yao ni mali ya serikali. Kwa maana yake unavyopewa nyumba ya kujenga, ile ramani inategemeana na watoto. Labda una watoto wanne na nyumba yako itakuwa capacity ya hivyo. Watoto wawili, nyumba yako itakuwa na watoto wawili. Ndio maana unaweza kukuta mtu yuko nje yuko natamani nichukue dada wa kazi kutoka Tanzania ila sina pa kumweka, kwa sababu kipato chake kinachosoma serikalini kinamruhusu yeye kuwa na nyumba ya watu wawili peke yake, hawezi kuweka watatu. Na ukienda kwa mgeni sharti ni hiyo. Na pasta wangu rafiki yangu ameenda Marekani. Wakati ameenda tu kule, wakati anaenda aliambiwa kazi unayoifanya serikali ndio inapanga grade kwamba kwa kazi unayofanya wewe utakaa Mbagala, kwa kazi unayofanya wewe utakaa Masaki. Kwa hiyo utapanda grade kulingana na kipato chako. Si system inasoma. Cha pili, wao swala la kila kaya kuwa na gari ni lazima. Ukishakuwa raia, yani ukishakata tu uraia wa kule unataka kuhamia kule, unapokaa kwenye kila kaya lazima kuwe na gari moja. Huna, serikali inakupatia, watakukata. Unapenda upendi, wewe unadaiwa. Sasa maisha yao kwa namna ya maisha hayo yalivyo, yakija Afrika tunakufa. Tunakufa. Wao hawana vyumba vya kupanga, wana nyumba za kupanga. Kwa ni either uwe na hela ya kulipa nyumba au ulale nje. Ni mbili tu. Huku unakuta nyumba moja vyumba sita, hapa nakaa Mwajuma, Aisha, sijui nani, nyumba moja, huyu kapiga mziki, huyu kapiga taarabu, huyu kapiga bongo flavor, yule kapiga amapiano, huyu kwa nyumba ni hovyo hovyo na ni nyumba iko moja. This is Africa. Hasa akasema Afrika ni tajiri kwa sababu hata wapumbavu tu tunaishi. Lakini kule ukiwa mpumbavu unakufa. Kwanza kuna barafu, unaweza ukaganda tu huko nje ukafa. Kule sinahitaji uwe na hela. Si mnaonaga zile picha barafu imeganda barabarani? Sasa imagine kitu kama kile, maana yake kinahitaji ndani uwe na mahita ya kutosha, na mahita yatahitaji umeme mauniti mengi. Hasa wewe huna hizo hela, utalala nje kwenye mabarafu utakufa. Kwa wajinga kule wanakufa, hawana nafasi. Sasa kwa nini wenzetu wako tayari kubeba wajibu wa hatima yao wenyewe? Sasa kwa sababu tumelelewa kwenye mazingira hayo tunashindwa. Sasa kwa nini Afrika? Okay. Tutaangalia siku nyingine. Tusitumie leo muda mwingi sana. Kwa leo tuendee hapo kwamba nenda katathmini hatima yako, lakini pia uwe tayari kuibeba wewe mwenyewe. Na katika kuibeba hatima, kubali kwamba in case Hapa kupata na kupoteza. Unapoenda kuhudumia mtu, unapotaka uwe na ujasiri, usiende na upande mmoja. Leo nataka nikaongee na yule mtu, lazima ajiunge kwenye biashara leo leo. Yaani lazima leo. He. Kuna binti moja aliwahi nichukua sehemu, anataka sijui sasa sijui wale walikuwa ni biashara gani. Sikuizingatia sana. Lakini yeye ni kama alinipania kwamba lazima nifanye. Yaani hiyo biashara lazima nifanye. Hasa kumbe yeye anaongea na mimi saa hiyo sijala hata mchana. Na kwa sababu hajui mfukoni mwangu na shilingi ngapi, amenikazania kwamba lazima nifanye. Kwa mimi namuonea tu huruma anavyonizungusha, unajua hapa na nini. Kasema angejua. Basi tu. Sasa ile inatupatia inatufanya tuna lose confidence. Sasa tumeangalia hivyo, tutakuja tuangalie, nataka hapa kwenye ujasiri twende kidogo kidogo tuanze kujenga zile presentation, jinsi ya kujenga, lakini nataka tuwe na ujasiri, ile self confidence kabla ya ule ujasiri wa mbele za watu. Kale ka ujasiri kako tu mwenyewe, uwezo wa kujisimamia, okay, nafanya hiki, naenda hiki, hata kama hapa sina hiki, nitafanya hiki. Uwezo wa kuweka ratiba yako na kuiamini, uwezo wa kufanya kitu chako na ukakiamini. Hivyo hivyo unaweza ukawa unazungumza kila siku, mtu anarekodi clip, wapo watu wa hivyo, anarekodi akijisikiliza anafuta sauti yangu mbaya. Akivaa, kuna watu tangazo muda mwingine unajua kwa nini watu unajua the reason why watu wanatumia AI ni nini? Hawana ujasiri. Unakuta picha ni ya kwake, mimi sinawajua watu. Ukimuona kule Facebook ni AI tupu. Amekaa hivi nakwambia, ukimuona hivi, si tunaomjua ndo tunamjua. Huyu hamna bwana. Sasa hayuko hivi. Lakini kwa nini anaona akikaa mwenyewe hivi, anaona nini? Hakubaliki. Lakini mimi nilijifunza kitu tofauti zamani. Watu huwa hawatafuti quality, wanatafuta original ya kitu. Wanatafuta kitu halisi. Yaani mtu akikaa kwenye matope pale amevaa ndala akaanza kuzungumza kwamba mimi mama yangu aliwahi pata changamoto ya vidonda vya tumbo miaka karibu 5, lakini ninamshukuru Mungu ametibiwa. Lakini dawa ambazo nazitumia ningekushauri pia na wewe kama unahitaji tuwasiliane, nikuelekeze huyo daktari aliyonihudumia akafanyeje, akakutibu. Huyu mtu ana maana kubwa kuliko mtu fake amekaa pale AI. Amekaa pale bonge la AI alafu nyuma anaonesha yuko kwenye maabara za kisasa na nini na nini. Kwa hiyo mtu akiangalia anaona like mbona siku hizi hawa watu. Kwa anakuwa anajenga kwamba hiki kitu sio halisi. Most of people they are faking. Kiwaona huko. Kuna ile kampuni nisihitaje jina, ila wale jamaa bwana. Watu wamevaa suti, good morning. Unajua wale wanafunguza magari. Yaani kuna namna wanataka wakuoneshe kwamba they have something. Sasa ile tutajifunza mengi tu jinsi ya kujenga ujasiri, mengi tutajifunza. Mengi tutajifunza na tutaenda huko. Nikaribishe swali, yani sitaki twende sana. Swali nyongeza mchango. Baada ya hapa tunakutana Jumatatu. Si ndio? It is Jumatatu. Swali, mchango. Ila hili darasa. Yaani kuna wakati au sielewekagi nini? Pastor ni support basi, pastor mwenzangu. Ni support basi. Unajua sisi watumishi sisi ndio tunajua.
Bravo, bravo.
Bravo.
Huwa mara nyingi
Ungeweza kuja huku ili ushike mic angalau huku na watu.
nina sauti ya kutosha.
Ehe. Sasa hii ina rekodi tu kule.
Okay. Mara nyingi ukiona watu hawajibu ni sawasawa na mtu aliyepigwa mkuki wa moyoni. Ukipiga kimnyama chochote ukakipiga mkuki moyoni, kinatulia pale pale. Kwa hiyo maneno yako yanaenda mpaka kwenye kiini cha wenyewe walioko mbele yako hapa, yanawapata kabisa moja kwa moja. Alafu ndio maana unauliza hata swali, yaani hawajibu. Mimi mwenyewe nimepata kweli, yaani katika vitu ambavyo alivyoanza navyo, ule mfano wa wale jamaa ule ni mkali kabisa, ule msimamo waliouonyesha kwamba Bwana, sisi tunaye Mungu wetu. Aise, kwa mfano huu wa kutengeneza kitu kinachoitwa ujasiri, Kujiamini yani ni kitu ambacho ni muhimu sana. Labda tu wewe kama unakaa kwenye hii taasisi ukiwa hautaki kutoboa, utakaa kwenye mazingira ya kutokusapoti mambo kama haya. Lakini kama wewe kabisa unatamani, unataka kutoka, jambo la kwanza ni ujasiri. Maona? Kujua namna ya kuongea katika jamii, katika wale watakaye kuwa pamoja na wewe, kwa sababu anatupeleka wapi? Kwamba tunakwenda kwenye eneo la kuweza kutengeneza hata matamasha yetu ambavyo tunaweza tukayahudumia sisi wenyewe, tukasimama ukalitamka jambo lolote ambalo umeliweka pale. Inategemeana umeweka dawa gani ambayo unayoijua, na ndio maana tulishafundishwa kile unachokijua hicho hicho ng'ang'ana nacho, ukielezee kwa kina, mradi unaona kinakufanya nini, kinakupa chochote. Maona? Kwa hiyo hili ni la muhimu sana kuhakikisha kwamba ujasiri. Ndio maana kwenye eneo hilo la ujasiri amenifikisha ambapo mimi mwenyewe, yani kama kwa mfano nasema kwa mfano hapa ukinipa nianze kuhubiri, yoyote, shehe yoyote, mchungaji yoyote, ukimpa aanze kuhubiri hapa, na waona kama mko watu wangapi? Wawili tu mkiwa hapa. Kwa nini? Ni kile kinachonifanya mimi nina ujasiri wa jambo hilo. Kwa sasa tunataka na hawa wengine msogee sogee kwenye eneo hilo. Umeona?
Amina.
Muda umeisha.
Amina. Asante. Haya. Ukionekana kule
Haya, nina maswali mawili kwenye huu wajibu ambao umeufundisha hapa. Sasa sijajua ni swali moja au ni kweli mawili. Swali la kwanza nitaka kufahamu kuna tofauti gani kati ya mtu ambaye anawajibika ili apate matokeo na mtu ambaye anawajibika baada ya kupata matokeo. Yaani mtu anayewajibika kabla ya kupata matokeo na mtu ambaye anawajibika baada ya kupata matokeo. Utofauti wake unakuwa wapi kwenye kusustain hayo matokeo yakae kwa muda mrefu? Hilo ni swali la kwanza. Lakini swali la pili nitaka kufahamu kati ya wajibu na uhuru ni kipi ambacho kinaanza? Yaani mtu anawajibika kwanza ili atengeneze uhuru wake au mtu anatakiwa aanze kuwa huru kwanza ili awajibike?
tuyachukue au tuyajibu? Muda na wasikia. Ni dakika ngapi saizi kweli? Nijibu. Haya. Ila mwanangu wewe unanitega. Mwanangu haya maswali wewe. Sio vizuri hivyo mtumishi. Kasema mtu anayewajibika kabla ya matokeo na baada ya matokeo, si ndio? Kuna tofauti gani? Sasa tofauti si kubwa kabisa hapo. Ili rahisi, ili la kwanza hili. Tofauti kwamba mtu anayewajibika baada ya matokeo hana maono, kwa hiyo anahitaji motisha ili kuendelea kuwajibika. Na motisha ni vitu kama zawadi, pesa, gari, yes. Lakini mtu ambaye anajua maono yake huwa anaweza akawajibika hata miaka 10 bila kuona maono yoyote. Yaani kuona matokeo yoyote miaka 10, mwingine hata miaka 5. Kuna mwingine anaweza kaingia hapa Eternal hatafuti PV wala nini, anajenga timu tu miaka 5 na hana shida na hela. Tofauti kubwa maono hapo ndio yanawatofautisha hawa watu. Uhuru na wajibu nini kinaanza? Hauwezi kuwa huru ndio uwe wana wajibu, kwa sababu ukisema neno uhuru ni kama okay, tuseme sahani na chai, si ndio? Sahani na chai, kikombe na chai. Tuseme kikombe na chai, yes. Hii ndio uhuru wenyewe, lakini hichi kilichobeba ni wajibu. Yes. Unaposhindwa kuwajibika, yani unaposhindwa kuwajibika mwenyewe, maana yake watakuwajibisha wengine, na hapo ndio unakuwa haupo huru. Lakini unapowajibika mwenyewe kwenye hatima yako, Unapowajibika mwenyewe ndio unakuwa huru. Japokuwa uhuru uko ni hivyo tu. Au nimekosea mtumishi?
Inawezekana ikawa sawa, lakini huko ambacho kama unataka kukiacha si uzungumze.
Nilitaka niongelee kingine kingeenda, yani kingeenda, yani kingeenda, kingeenda. Lakini kwa hii ufupi tu, wajibu ndio unatangulia. Mtu lazima ubebe wajibu kwamba naenda kuwajibika. Yaani siku utakapoamua we mwenyewe, hata nitoe mfano kwenye ndoa kwa sababu ni kitu rahisi. Kinachotesa kwenye ndoa sio kwamba maisha ni magumu, watu ni wachoyo. Ni wewe hutaki kuwajibika. Kwa hiyo unafikiri mwenzako anawajibika kukupa furaha. Ndio maana ukikasirika, yani hata anifurahishage, akufurahishe nani ndugu yangu? Si ujifurahishe mwenyewe. Kwa hiyo ile ni dalili kwamba watu hawataki wajibu. Kwa hiyo yeye anafikiri hajanibembeleza, sijui hajanipa furaha, sijui sijafurahishwa sana kwenye hili, toka niingie hajawahi yani vitu kama hivyo, unaona analaumu wengine. Lakini siku wakikutana wanandoa wawili ambayo huyu anakubali kubeba wajibu na huyu anakubali kubeba wajibu, hawaachani hao. Hivyo tu limeisha. Basi Mungu atubariki sana jamani. Tukutane Jumatatu. Hata makofi sio vibaya sana.